Nataka niwaombe, nchi yetu inaongozwa na propaganda mingi sana, na nataka niseme nikiwa hapa Mount Elgon, mnajua watu wengi wamekuwa wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza, na ukweli wa mambo, hiyo mambo yote 1 plus 1, 10 plus 10 ni ukabila. William Ruto alipata hii serikali unga ikiwa 250. Leo unga ni 90 shillings. William Ruto alipata hii serikali dola ikiwa 164, 160. Leo dola ni 100, 127. Alipata mambo mingi imeharibika, lakini ametengeneza. Lakini sasa kuna tu maneno mimi sielewi, lakini hiyo maneno yote itapita, kwa sababu hata wenye wanapinga SHA, nimepata kwa message yangu, kwa simu yangu, watu wengi sana wanasema SHA inalipa, na mimi nataka niwahakikishie, hakuna siku hata wewe unaweza fanya harusi uoe bibi halafu hata ati siku ya tatu, siku ya nne atakuwa na maneno, halafu baada ya exactly siku ya harusi atakuwa na mtoto baada ya mwezi 9. Sasa ingine anachelewa mwaka moja, mwaka mbili, halafu hata akishazaliwa analelewa. So tupatie William Ruto nafasi na tuwache ukabila. Eh? Unajua kuna watu wako na umaarufu wanafikirianga hii nchi ni yao. Hii nchi ni ya Wakenya milioni zaidi ya 50. Tupendane na tushikane. Mtu mmoja ndiye anaongoza, rais ni mmoja, watakuwa wawili, watakuwa watatu. Na saa zingine mwenzako akipata msaidie. Gavana Lusaka leo hawezi kuwa gavana kama watu hawana ana watu kwa mgongo wake wanamsaidia. Na ndio mimi nataka niwaombe Wakenya wote tuungane, tushikane, tuache ukabila. Hii ndio maneno yanataka ifanyike. Nimesikia Umi amesema walikuwa wapi, walikuwa wapi, walikuwa wapi. Sisi zote tunajua tumetoka kona fulani fulani. Fanya maneno kwa hiyo kona, lakini the end of the day tujue sisi wote ni Wakenya na sisi wote ni kitu moja mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakuna nchi nyingine. Hii ndio nchi tuko naye, na ni wa promise. Wakati ya Kibaki kulikuwa na mlima kubwa sana, lakini Kibaki akienda alikuwa anaulizwa kama anaweza endelea. Hata huyu William Ruto mnamdharau kwa sababu ya ukabila na upusi iko Kenya hii ya mtandao, ataongoza na mtamtamani siku ingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana.